Karibuni katika kipindi Hapa na Pale. Nawakaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi Hapa na Pale. Tayari hapa kwenye mic uko naye Papa Fololo Niyonzima Omari, na DJ wetu wa siku ya leo ni B2K, ambapo fundi wa mitambo si mwingine ni DM. Nikija moja kwa moja na habari mpya ambayo tumeipata hivi punde ni kutokana na timu ya taifa ya Burundi imeweza kujielekeza katika nchi ya Mauritania ili kupambana na mchuano wa kuwania CAN 2021. Na habari ambayo tuliyopata mpya sasa hivi, Tundu Lissu mpinzani wa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Jamhuri ya Muungano, Tundu Lissu amepenya na kurudi Ubelgiji. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, hapa tayari tuna mwenzetu mfanyakazi kutoka likizo ambaye bila shaka namwanzia kwa big up kubwa nene. Bana vipi?
Poa.
Habari za siku?
Ah, salama.
Sasa ulikuwa wapi? Wamekumisi sana watazamaji.
Ah, nilikuwa hapa na kule Toronto, tena Quebec City, Ottawa, wherever.
Kipi ambacho Toronto umekiona kule zidi yetu Montreal hapa jijini?
Ya kule vile hakuna vya mazone rouge, zone vert, zone white la batu weko tu wanatembea wherever, ni hivyo tu batu.
Mambo ya corona hakuna.
Na ipo lakini hakuna sababu ile system yetu hapa zone rouge, zone noir nini, hakuna vile vitu ya marouge couleur mingi sana.
Basi nina furaha kukaribisha katika kipindi chetu Hapa na Pale, ingawaji pia na wewe ni mtangazaji mwenzetu na wapenzi watazamaji, vile vile tuna mgeni ambaye tutamuuliza maswali katika lugha mbili tofauti, ambapo nitaendesha katika lugha ya Kiswahili, mwenzangu pia ataendesha katika lugha ya Kiingereza.
Asante sana. Asante sana. Wewe.
Karibuni, lakini kabla ya kuwakaribisheni moja kwa moja, na wapeni burudani kutoka kwake DJ B2K0. Chukua.
Yeah, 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 yeah. You got me falling in love. You got me falling in love. Oh. See, you are the one I've been waiting for. Some.
Are you a goldfish? Why you at money? Yeah? I believe that not everyone is a really homie. Not everyone is a really friend. You feel me?
Na tunakaribisheni tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi hiki moja kwa moja Hapa na Pale. Tayari hapa tunaye ambaye ni mtangazaji mwenzetu, kama tulivyofahamisheni, atakuja na maswali katika lugha na kujitambulisha, lugha ya Kimombo, lugha ya Kiingereza. Asante sana DJ, sasa pia na fundi mitambo na makameraman ambao tayari mmefanya kazi nzuri kwa muda huu ambapo tumeanza moja kwa moja na kipindi. Kwako mheshimiwa, kwako mtangazaji mwenzangu.
Thank you so much. Call me Totondinho Gaucho Luzito, aka Young Lion, the presenter of New Generation. Today I'm in Hapa na Pale with Papa Fololo. You already know what it is, so check, check, keep, stay tuned.
Naam, kama mmevyomsikiliza, mmevyotanguliza na kutoa shukurani kubwa katika kipindi hiki katika lugha ya Kiingereza. Haya, moja kwa moja tena kwa mara nyingine, ni moja kwa moja kila wakati, kila wakati anakwambia. Haya, basi nimtambulishe pia msanii ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo, ataje jina lake na moja kwa moja tena kwa moja kwa moja tena.
Yeah. Kwa jina naitwa 2Nice Mnyama from All The Way Man Gang Empire. Niko hapa na ndugu zangu, niko hapa kuwajuza ili mjue mengi kuhusu story yangu ya mziki, kwa nilianzia mpaka hapa kimefikia. Na stay tuned, muwe na sisi, tutazidi kujua mengi na kutambua mengi kuhusu mimi.
Mike.
Yeah, thank you so much. As you say that your name is 2Nice Munyama, can you tell the world and all your fans the meaning of 2Nice Munyama?
Yeah, you already know what it is. 2Nice Mnyama, it means a nice guy who is hustling, a hard worker. That's the meaning of 2Nice Mnyama.
Okay. Yeah, I appreciate that. So, 2Nice Munyama, as you said that your name, which type of music do you do? Which type of music do you do that your fans and the whole world appreciate when you do it?
Yeah, me, I'm doing like a lot of different type of music. Like I do Afrobeat, I do Seben, I do hip hop as well. You know, I'm trying to go all angles, so but I really base on hip hop as usually.
Yeah, you mean that the hip hop is where your fans, they receive it nicely?
I feel so, yeah, according to I've been marketing my music and all feedback, all that, I feel like they really love hip hop the most.
Okay, so why don't you stick there where you really make your fans happy?
I will, but at the end of the day, I gotta try other style to see where I'm gonna fit, you feel me? So that is what I'm trying to do right now. And I hope my fans, they're enjoying what I'm doing. So I'm keep it up.
Okay, yeah, Papa Fololo umemsikia?
Naam kabisa, kama mmevyosikiliza lugha ya Kimombo, wanasema kwamba wazungu weusi hawa kutoka Afrika Mashariki bila shaka. Mnyama pori, ningependa unifahamishe kwa sababu Kanada ni kubwa, wewe unatokea Kanada sehemu gani, state gani, upande upi?
Yeah, Canada mimi natokea Prince Albert, Saskatchewan ndo nimetokea.
Sawa sawa, shughuli zako za muziki unazifanyia wapi hasa hasa?
Shughuli zangu za muziki mara nyingi nazifanyia Edmonton, Alberta.
Na hapa tayari rekodi zako zinasikika kwa huyu Fraga ambaye ni producer kutokea jijini Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ukiwa Canada huwa unasafiri kwenda kule au mnatumia kwa kupitia moja kwa moja na mtandao au katika njia ya laini ya kisasa?
Sie tunatumia kazi zetu kwa kusema Fraga party kazi zangu tunatumia kwenye mtandao tu, si unajua. Mimi narekodi huku namtumia data kama kawaida, yeye kule anafanya mambo yote anamaliza kama kawa kitu kinatoka.
Basi kabla kukawiza, tunapata burudani ya wimbo wake ambao bila shaka ni wimbo mzuri kabisa, anasema Give to Me. Hebu tazama video hiyo na utafurahia.
Elelelelelele. Haya mapenzi nipo kuluna music. Haya mapenzi eba esa karatua makila. Sijawahi kupenda style hii baby.
Ringa kama unavoringaga, baby, ringa ringa kama unavoringaga, baby, give it to me, I say give it to me, baby, give it to me, na mimi nitakupa love, baby, give it to me, I say give it to me, baby, give it to me, na mimi nitakupa love.
Oyo nde no famille aigle de Kawele lishi le maréchal. Sekula le leader mwana changu.
Karibu Bwana Mike, vile vile tuendeleze kipindi chetu katika lugha ya Kimombo.
Okay, thank you very much. 2NICE Munyama, you are from the city of Living Sky.
Yeah.
Well, that's what they say, isn't it?
That's what's up, that's what's up, that's what's up.
Saskatchewan. Okay. So right now you just dropped your single called The Ice Cream. Can you tell your fans all about the song?
Yeah, Ice Cream is a song which I'm trying like to impress the girl, you know what I mean? Like to tell the girl that you're so beautiful, you're so nice, like ice cream, you taste like ice cream, you know. That's why like on my first verse, I start like a girl you're supposed to be, like we have to be in the same attitude, the same line, you feel me? So it's just a love song, just to impress my girl, how beautiful she, and the all character and stuff like that in general.
You mean your girl or all girls in the world?
I sing about one girl, but it's all girls in the world in general.
Okay, but don't try to catch their mind. Eh? Stop perverting ladies' mind, okay?
I feel you, I feel. Say less, say less.
Okay, so according to your career, which artist are you planning to have a collab with?
In Canada or out of Canada?
Ah, wherever.
Like at the moment, I got no end plan right now to do collab for the big artists. Hopefully, whenever I'm settled down according to what I'm doing, I will do it, but not at the moment. At the moment, I just want to focus to do my own thing by myself to see where I'm gonna end it. But
So which means you don't have any dream like right now to have any collab like with Davido, Burna Boy, they are one of the talented artists in Africa. Don't you have any idea with them?
Not really. I can say not really, but I do have that idea, but not really, bro. Not really, because I'm not into international at the moment, but I'm pushing my music international, you know what I mean?
Okay, I see.
I'm not into international artists, but I'm pushing my music international. So whenever I got opportunity, whenever I got a chance to do collab with the big artists, and then I would do it, but not at the moment.
Okay, yeah.
Ya, kama mnavyosikiliza wapenzi watazamaji, ni kutokana na maswali katika lugha ya Kiingereza. Kwa wenzangu mio ambao labda wasikii Kiingereza, nitapenda nifafanue dakika moja tu, ni kwamba mwenzangu Mike alikuwa akiulizia kuhusu kolabo ambayo anaweza akafanya na wasanii wakubwa wakubwa kwa kutaka kupandisha nyota yake kutokana na kipaji kikubwa ambacho tunachokiona kwa kijana wetu huyu hapa nchini Canada. Na yeye tayari ameweka kwamba matumaini na malengo yatafikiwa, kila kitu kinaenda taratibu. Hebu kwanza nijielekeze kwako sasa, kutokea mfano huko Alberta hadi hapa Montreal, ni usafiri upi unaotumia na ni masaa mangapi kwa kufika hapa Montreal?
Mimi natumia usafiri wa ndege na kutoka kule hadi hapa ni masaa 6 kwa ndege.
Ya masaa 6 kwa ndege. Alafu hapa pia naona video zako zina quality nzuri pia. Ni nani ambaye aliweza kufanya video zako hizi?
Director ambaye anatengeneza video zangu anaitwa LK Visual.
LK Visual ni mtu wa asili ya wapi?
Ni Mkanadi, ni mzungu.
Ah, vizuri sana. Na ni nyimbo ipi ambayo unapenda tuitazame kwa muda huu tena?
Po hata Sepa fresh.
Sepa, wimbo Sepa.
Huwezi kushindana na mimi. Mi ndo moto, huwezi kunizima na maji ndo kwanza utanikoleza.
Tunasimama gonna kill this. Komesho la kweli kwa wanotice. Kachoncho sepa na kufiris.
Fraga got the recipe.
Yeah.
Kwanza kabisa naweka mikono juu, sikiza kwenye staili hii, aiseme niko juu, nani anayebisha weka dole gumba juu, ukibishana na mimi nitakupiga chini bu. Mimi ni bonge la star, natembelea mastaa wa juu, nashabikiwa na watoto pamoja masista du, cheki ninavyovaa kwanza chini mpaka juu, usifikiri superstar ni kujichora tattoo du. Kuwa mpole kwa kile unachokisikia, usinipige mkwara bro, nitakutoka fara. Mindo kingi gangster masela wa kitaa, mistari yangu ina nundu zaidi ya mwanga wa taa. Sogea sogea pembeni nisije kukugonga, za kuchencha huwa acha kujishe huwa. Ukiona sura hii lazima ukae kimya, lazima ukae kimya.
Ukiniona nipo busy, swali usulize, pita tu kushoto juu. Na waini kueleze, usinichunguze, kula tu misoto juu.
Sepa, sepa, sepa. Let me see you do this. Sepa, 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 sepa. Let me see you do this. Sepa, sepa. Yeah. Bruce, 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 Bruce.
Usinidisi pale napokusikia, nitakuchana nitakuweka wazi, utanikimbia. Zusha jua mene mkali, basi wewe aminia. Mziki kwangu ni kama kazi, wala silewe na sifa. Kama unahitaji kufa, basi weteza na sifa. Suli tamani kusikia tunasi, nimeacha kuimba, unakopi na kupesi vitu navyofanya mimi, alafu najiita we mkali kweli. Ungekubali msaada, sungeomba usaidiwe. Mimi ndo shamba la mashairi kichaa, nimekomaa ke askari, nipo ngangari, nipo kadiri, kila nachofanya waga natumia akili. Hii hapa itakariri, au sio?
Aya, mmeshaburudika na wimbo Sepa baada ya Give to Me. Najielekeza pia kwake Mike, mtangazaji mwenzangu, aendelee na maswali aliyoyaandaa.
Okay, thank you so much. 2NICE Munyama, most of the time we heard you promoting the MGE. I don't know MGE, it's Man Gang Empire. Can you tell the world about that? Probably it's not a small name though, you know.
You know what it is, yo, that big time, fam, big time.
It's an expensive gang.
You already know what it is, yo.
Yeah. Yeah.
Yo, man, so the thing is like MGE, it means Man Gang Empire. That is my empire. And the meaning of MGE, it means Man Gang. Man Gang, it's kind of empire of hard work people, you know what I mean? If you're a hard work, a businessman, a hustler, then you can be part of MG.
Hustlers.
But if you're not, still you can be part of MG. So MG is an empire for people that are working hard, like hard work people. That's all I can say.
That's all about the Man Gang Empire.
You know what it is.
And what you do, how do you work hard to promote your label, I mean?
My label through my social media, you feel me? And other way, I put my logo on all my videos because I know my videos going far. You know, it's going like, I can say all over right now. So the more that my videos going there, people look at my logos that I put on there for MGE. So at the end of the day, they will know what's up. Like this logo, it means something else, you know? So that's how I promote my label and stuff like that.
And which dream do you have with your label?
The dream that I got with my label is to push my label to the last limit, to push my label to be known as worldwide, you feel me? So that is what I'm doing right now, to push my thing worldwide, to make people to know what is Man Gang Empire and what's all about.
Okay,
Bila shaka mmemsikiliza kijana ambaye anatoa swali zima la kuhusu kupromote lebo yake ya Empire King ambayo bila shaka inaendelea kupromotiwa na vile vile na kufanya vizuri hasa kwa level ya kuhitaji sapoti kwenu watazamaji na wasikilizaji. Narudi tena mimi kwa upande wangu katika lugha zetu za nyumbani za Kiswahili au za Kiafrika. Hebu kwanza tufahamishe pia katika kazi zako hizi za mziki ulianza mwaka gani na una matarajio gani?
Kuingia kwangu studio ilikuwa 2012 ndo niliingia studio nikarekodi ngoma yetu ya kwanza inaitwa Tuna Make Money.
Kwa hiyo ulianza mziki mwaka 2012.
And then hapo hivyo ndo safari yangu ya muziki ilipoanzia, lakini kwa bahati nzuri kwa bahati mbaya hatukubahatika kushuti video. Unaona, sasa ndo hapo nikatoa ngoma yangu sasa ya pili, sasa ndo inaitwa Mselo Ujue Kuimba. Nilitolea Harare na ilikuwa mwaka 2013 kama sikosei.
Yani swali langu ambalo nilitaka kujibiwa umeshalijibu tayari, ulianza mwaka 2012, lakini pia nina swali lingine jipya ambalo nilihitaji kujua, wewe katika maisha unajishughulisha na shughuli gani kinyume na mziki?
Mimi ni mfanyakazi tu wa kawaida, ni kama kawa.
Lakini kuna taarifa kwamba wewe pia una channel kule China, yani unauza nguo aina tofauti zikiwa na hiyo lebo yako ya Empire.
Ya bidhaa zangu mimi ninazo, lakini hazijaenda sokoni, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia muda si mrefu zitakuwa zipo sokoni hapa. So yeah, bado bidhaa yangu ipo na haijawa sokoni, lakini nitawajuza madau watajua lini ambayo itaingia sokoni.
Tukiwa tunakaribia kumaliza kipindi hapa na pale, tupate tena burudani nyingine ya muziki.
Nobody can stop me. Are you a goldfish? Why you at money? Yeah? I believe that not everyone is a really homie. Not everyone is a really friend. You feel me? RIP to legend OTFG, King Yayo Penza.
Haya, ni kijana huyo ambaye mnayemuona Bwana Mnyama akiwa amewapa burudani fupi hii. Hebu nijielekeze pia kwa ndugu Mike aweze kutupa tena katika lugha ya
You already know what it is. It is what it is, you know. Yeah, I'm here with 2NICE Munyama. You know, 2NICE Munyama, since you started your career of music, nowadays people are really focused in social media to push their music. What do you do? How hard do you work to push your music, your career, your project?
Like as I said earlier, I push my music in through social media, you know. According to my fan base that I got, those are people supporting me. I share them with what I already like, what I release and what I always release each and every day, because I feel like I'm addicted to music, you feel me? So through social media, that's where I get a lot of support.
Okay, I saw last time in Wasafi TV, they've played your music there, and some newspaper in Wasafi, I don't know, Tanzania, whatever.
Definitely, a couple of TV stations, they always play a project like my project just to support me, you know, and some of the radio station as well, newspapers, company and stuff like that. So yeah, you know.
What do you do mostly, because you live, you staying here in Canada. So what do you do to have a communication, like a contact for them to promote your songs?
Most of them, they check us, you know, they check me according to my project. You know, sometimes someone I can feel your project and then he said, damn, this guy is doing good, so let me support him, you feel me? So sometimes they always like, you know, like some of my fans when like they share my stuff.
Yeah, gotcha.
So some of those people that work in those company, they always when they look at my project, they just love what I'm doing. So they contact me, they say, yo, can we keep in touch so that we can push you, you know what I mean?
Okay.
And then I say, yeah, OG, you know, because you can't be artist without social media, you know what I mean?
Yeah, I got you.
So we try to be connected with them.
Yeah, I got you, bro. It's an exclusive with 2NICE Munyama. I really understand, you know, you already know what it is. You get that? Yeah, there's Papa Fololo. He can have something to say.
Naam, lakini vile vile wapenzi watazamaji wa TV yetu, naona mwenzetu ndugu yetu Mike hapa mmemsikiliza akiporomosha kimombo Kwa bila kosa na utamu zaidi. Ningependa pia Bwana Mike tuweze kuja katika lugha yetu ya tulionyonya kwa wazazi wetu, lugha mama, lugha ya Kiswahili kutokea Afrika. Ndugu Mike, hebu kwanza ningependa nawe pia nikuulize swali moja tu la muhimu.
Okay.
Ndugu Mike, kwa gisi unavyomwona kijana wetu hapa, unadhani atakuwa ni mtu gani kesho kutwa?
Yeah, probably mara mingi sana nakuwa namuona kwenye social media na push music yake, anajitahidi kabisa here and there anapeleka muziki Tanzania.
Ndio.
Yeah, kitu ambacho napenda tu nimwambia kwamba anapasha tumike na nguvu sana, usiregeze. Kwa Kiingereza kuna word wanasemaka if you don't know where you going, no way can take you there. Unapaswa ujue kwanza kisi uko unaenda, kwa sababu ujue kisi utafika vizuri, unasikia ile.
Definitely.
So najua kabisa, mimi naona kabisa, namuona mbali. Simuoni hapa, mimi namuona mbali kulingana na mimi. Yeah, that's what ndio ile ndeza nikasema.
Yeah. Asante sana ndugu Mike, na kwa kuvuta vuta pumzi kwa kumalizia kabisa kipindi chetu, hebu tumpe na nafasi kijana huyu mnyama pori aweze kulitoa lilo moyoni ambalo labda hatujamuuliza, aweze kuambieni watazamaji na mnaotusikiliza kupitia hapa Radio Station Canada TV. Unasemaje lile ambalo labda lipo moyoni ambalo hatukuligusa kwa upande wako?
Kitu mimi naweza nikaongea ni kusema kwamba mimi naomba support kutoka kwa wadau wote. Bila nyinyi mimi sio lolote, au sio? Na bila nguvu zenu mimi siwezi nikafika popote. Sasa support yenu ni kitu cha maana sana kwenye career yangu na kwenye maisha yangu. So kizuri cha maana cha msingi mnisupporti na mimi sitawaangusha kamwe, nitakuwa nawatolea kazi nzuri ili mzidi kunisupport. Na kingine kusema kwamba ni vizuri kwa nyinyi muwe tayari kwa kupokea bidhaa yangu ya Man Gang Empire, itakuwa sokoni muda sio mrefu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijali.
Asante sana ndugu Mike, naona nimekuwa msemaji sana, lakini ninajisikia nawashwa na pointi fulani ambayo ningependa tumalize kipindi tukijadili na wewe pia.
Okay.
Hasa unaona wasanii ambao tayari wanaanza kuja kwa nguvu kubwa hawa kutokea Canada, hasa wakiimba katika lugha hasa za Kiswahili.
Oh.
Kwa mtazamo wako unadhani inaweza ikaja katokea ile ambalo linatokea kwa Harmonize ya kuhusu Simba Zee sijui akitembea na huyu anaposti mambo mazito haya?
Okay, swali lako nimelielewa, ila yeye anasema yuko kwenye Man Gang Empire ndo lebo yake kama vile Wasafi.
Naam.
Yeah, sijui kama kwenye gang lako umesha sign wasanii fulani fulani au unafikiria kusign wasanii fulani fulani?
Yeah, I'm on process right now. Niko kwenye process.
Okay, you are in process, uko kwenye process ya kufanya hivyo. Unajitayarisha na wewe ukifaniziwa yaliyomfanizia Diamond kwa sasa na Harmonize?
Yote natokeaga tu, yote maisha, si unajua chochote kitakachotokea ndio hivyo, yote maisha tu, lakini kizuri cha maana don't expect something like that.
Au Tanzania na bwana Olza Boy.
Utaweza, utaweza, amna wewe mwanangu wa damu tu. Mwanangu wa damu.
Tukupe na nafasi hiyo moja kwa moja, maana muda umezidi kukatika. Baada ya burudani na maongezi tumekuwa kwenye zaidi ya dakika 20 sasa hivi. Hebu toa na nafasi hiyo tena pia.
Yeah, you already know what it is, yo. I just wanna shout out all my homies since day one. Shout out to Cold Fish, Vice CEO of Man Gang Empire.
Eswe Yanganji.
Shout out to Eric Dangote. Shout out to Alexi Pupa. You already know what it is. Oh. Shout out to Ozaboy, baby. Ozaboy Gang. Shout out to M Corio. You already know what it is, my homie.
M Coco. Hey, how's the guy?
You know what I mean?
How's the guy? How's the guy M Coco?
The guy is good out. The guy is good.
Is he doing the music there?
You already know what it is. He's still doing it. Yo, shout out to Young Magro, baby. Shout out to DJ Diego in the building.
Naam. Asante sana, asante sana, asante sana. Maana tukikuachia hapa muda hautomaliza wewe.
Au sio?
Haya, mlikuwa na kipindi hapa na pale, mengi mmeyasikiliza, na vile vile tunawashukuru wote ambao mlikuwa mkitutazama na kutusikiliza katika kipindi hiki, na tunatoa na nafasi pia kuarifu wengine wasanii na watu wenye vipaji tofauti na wale wenye shauku ya kutaka kuzungumza nasi, mnaweza mkawasiliana nasi pia. Tunapatikana Montreal katika jiji kuu la Quebec hapa La Salle. Kwa hiyo TV ina kila kitu. Tunarekodi video clip na pia tunarekodi audio, ambapo tayari tuna DJ na tuna bendi live. Kwa hiyo ukihitaji chochote kile tunakukaribisha ili uweze kupata kile ambacho ulichohitaji kwetu. Sina budi kuweza kumpa na nafasi pia ya kuwaageni kijana wetu ili tuweze kumaliza kabisa tamati ya kipindi.
Yeah, shout out kwa watu wote wanafuatilia channel hii. Kizuri na cha maana, subscribe hapo.
Usiangalie tu hii video alafu unaipita hivyo hivyo. Wewe kizuri, subscribe na drop comment, like and share to others. Stay tuned. Ala.
Asante sana Zero B2K DJ wetu wa ofisi, pia na DM ambaye ni producer. Asante sana vile vile kama alivyozungumza ndugu Mike, makameraman ambao tulikuwa nao. Kwa wakati mwingine, mara nyingine, cha.
It is what it is. Check, check.